Ni bado tu kwamba tunarudi pale pale, bado tu kwamba hawa vijana ni wadogo. Au ni kijana mdogo sana. Awa kijana mdogo, lakini pia Awa ukimwangalia anavyocheza hata mechi zetu za ndani, ni kijana ambaye anataka ufalme yule. Hataki ufalme wa klabu ya Simba Sports Club, anataka ufalme wake yeye, ili basi yeye apate kikubwa zaidi. Sasa
Kikubwa zaidi kwamba atoke pale zaidi au
yes, kwamba yeye atakapokuwa anaimbwa kila mechi yeye, manake vilabu vingi vitafanyaje? Vitamwangalia, lakini naye pia atazidi kupata maofa mengi, mengi zaidi.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho kinawagharimu. Sasa wakati huo klabu inaathirika. Wakati huo klabu inaathirika.
Inasirika.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba Charles Ahoua, kama ile mechi ninamlaumu Charles Ahoua zaidi ya kumlaumu, kwa sababu pasi Ngaliba Mpanzu amefanya kazi kubwa sana kutoa pasi ya mwisho ambayo haikuwa na doa. Ile pasi haikuwa na doa.
Ndio.
Ile pasi imemkuta yeye wakati huo, ilivyomkuta yeye tu anaanza kudribble ya kwanza, tayari wenzake nao pia wawili wametokeza. Kule yuko Budo, huko yuko Ateba.
Akawa amefungwa kwenye flank ya kulia na ya kushoto. Ndio.
Yeye yupo katikati. Maana yake nini? Wote wanamface goalkeeper. Why? Sasa huyo ndo tunazungumzia uchoyo, yani uchoyo na ubinafsi ulio kisiri. Sio mwadhuri, eh? Yeye ameriziki kwamba mimi nifunge, maana kwambia wewe unataka sana ufalme. Lakini pale palikuwa na nafasi kubwa kwamba kipa huyu hapa, kipa amekuja akamdokozea tu yule nani Budo pale.
Kwa hiyo mwisho kabisa Charles Ahoua afanye nini ili kusudi mambo yaende sawa zaidi?
Cha kwanza atambue Simba ni kubwa kuliko yeye. Cha kwanza amevaa jezi ya Simba, yuko ndani ya klabu ya Simba, hatambue Simba ni kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo sasa kila akifanya atambue anaipambania klabu ya Simba, hajipambanii yeye.
Ndio.
Sasa anapoipambania klabu ya Simba ndipo itampa faida zaidi ya hivyo anavyofikiria yeye. Akina, nikumbushe tu, akina Emmanuel Yoko wamefika hapo walikuwa wafahamiki. Akina Emmanuel Yoko wamekuja hapa lakini walipambania Simba. Angalia walivyoishi kifahari.
Na kina Chama pia.
Sio huyu Clatous Chama amepambania Simba, angalia Chama anavyotukuza na kuishi kifahari katika nchi hii.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye lazima ajue kwamba amevaa jezi ya Simba, yuko ndani ya nembo ya Simba, alipo na Simba, aipambanie klabu ya Simba, asijipambanie yeye. Pale atoka katika neno ya labi nafsi yangu, no.